Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti wapendwa. Na wakati mwingine namshukuru Mungu kwa fursa hii. Kama wewe ni mgeni, karibu sana kwenye hii channel. Wenyeji asante kwa support. Asanteni wale ambao wanarudi kutazama video ambazo ninaweka hapa. Yes, takuwa unafuata video mpaka tamati. Ya kama uko na swali uliza, kama uko na comment yoyote unaweza weka hapo chini ili tusaidiane. Yes, Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninamwalika Roho Mtakatifu atawale huu ujumbe alionipa kwa maono, wacha kawe ni yeye ataendesha kile ambacho nitaongea, wacha kikawe kinatoka kwake. Shetani na jeshi lake wasipate nafasi yoyote ya kujitukuza. Njia zao wacha zikawe giza na utelezi. Wanapojaribu kuja kuharibu wakapate mbele yao kuna giza na utelezi. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tawala. Ninakualika Baba, utubadilishe. Nitumie kama chombo kwa utukufu wako Baba, niongoze. Na ni katika jina kuu safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Okay, leo nimekuwa kwa maombi asubuhi and Mungu alishow interest sana, amekuwa akinena nami. Yes, amekuwa akinena nami mambo mengi, na nilikuwa nimesema leo wacha nipumzike na nitaanza like kesho kutoa ujumbe, but hey, Mungu amenipa jumbe nyingi, nataka nitoe hizi jumbe ili watu waokoke, yeah, watu waokoke na watoke kwa mitego ya shetani. Watu wagundue mbinu ambazo shetani hutumia, tactics ama strategies ni the same thing ambazo adui anatumia ili kuangusha watu watakatifu wa Mungu. Yeah. So ni mambo mengi ambayo shetani anafanya. Saa hii ni nyakati za mwisho, sasa anafanya chochote kile ili atunase sisi kama Wakristo ama sisi kama wateule wa Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Though I'm feeling under the weather, mimi ningali mgonjwa. Jinsi ninavyowaambia, mwili wangu sio vile, niko na dalili ambazo huu mwili siuelewi, lakini with the time nitakuja kuuelewa. Ni mipango ya Mungu, alafu Mungu anisaidie kama kuna magonjwa yote ambayo adui amenipangia, nayafuta, ninayaharibu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. So acha twende kwa maono. Hizi nyimbo ambazo ni za kidunia hizi niliwakataza kwanza, kwa sababu hawa watu wanatoa kafara kwa Lucifer, wamepewa masharti ya kutoa kafara. Ni kama tu hizi kampuni famous, kampuni maarufu na hizi zinazovuma, jinsi zinavyoingia maagano ama zinasaini mikataba na Lucifer, alafu kila mwezi wanatoa kafara. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndivyo walivyo waimbaji wa nyimbo za kidunia ya Bwana Yesu Kristo asifiwe, yani secular singers ama secular musicians. So wao pia hutoa kafara kwa Lucifer, na nyimbo zao nyingi wanafanya tambiko ama matambiko. Ukiangalia vitu ambavyo wanafanya hapo ndani unasema tu hakika hapa kuna Lucifer na amehusika mahali pakubwa. So hao watu kwanza hutoa kafara ya watoto ama watu wazima. Kitu kingine wanapewa sharti la kuwa mashoga. Kama ni mwanamke apende mwanamke mwenzake, yani mapenzi ya jinsia moja. Kama ni mwanaume anapenda mwanaume mwenzake. Ya Bwana Yesu Kristo asifiwe. Homosexuality iko hapo sana. Gayism and what do they call it? Gayism and lesbianism, yeah. So nitaenda katika maandiko Hosea 4:6. Neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapokosa maarifa, hakika shetani atatuchezea. Yeye huja kuiba, kuharibu na kuua. Analeta hizi vitu ili tuone ni nzuri, ili tuvutiwe nazo. Yes, zinatuvutia. Sasa kwa macho yetu tunaona ni vizuri, lakini kuna mauti, mwisho ni mauti. Zipo njia ambazo zinaonekana njema ama nzuri machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hizi ni mauti, jinsi neno katika kitabu cha Mithali linavyosema. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tujihadhari sana na hata kitu ambacho tunawekea watoto wetu waone na kusikiza pia inamata. Usikuwe unaharibu mtoto kwa kujua ama kwa kutojua. Kuna wazazi ambao wanaacha tu watoto wanafuata hizi nyimbo, unapata mtoto anaimba tu, mzazi ajali, pasipo na yeye kumwambia mtoto aachana na hizi nyimbo zitakuletea madhara fulani. Bwana asifiwe. Unajua kuna wimbo ambao unaimba wa secular, unavuta hayo mapepo karibu. Sasa unashtukia mtoto wako amechange, amekuwa tu na behavior strange, yani anaanza kuwa na tabia ambazo ni za kiajabu.
Hata we mtu mkubwa unaposikiza hizi nyimbo unaanza kuwa tuna tabia za kiajabu, unafikiria kujiua. Kuna wengi ambao wakisikiza hizi nyimbo za mapenzi za kidunia anawaza kujiua, jinsi nilivyokuwa nasikia ushuhuda mahali fulani. So hiyo roho ya mauti inawekwa, inazunguka. So unaposikia huu wimbo, kama una Roho Mtakatifu, kama una Mungu, hakika hizo roho zinaweza kufuta zikakufanya mpaka ucommit suicide ama ujiue. Kitu kingine zinaweza kuingiza kwa uchawi hizi nyimbo unazosikiza. Na kitu kingine, hizi nyimbo za secular ama za kidunia zinaweza cause mauti, zinaweza sababisha mauti katika familia yako, mauti ya mwilini na mauti ya rohoni. Ninaposema mauti ya rohoni, ina maana ulikuwa vizuri na Mungu, ulikuwa unaona maono, ulikuwa unaomba, ulikuwa unasoma Biblia vizuri, lakini unapoanza kusikiza hizi nyimbo zinakufuta. Sasa unatoka kwa Mungu unaenda kwa ibada za sanamu. Hapo unaabudu Lucifer kwa kujua ama kwa kutojua. Maana wengine huwa wakikatazwa, wachaneni na secular, wachaneni na rumba, wachaneni na hizi mataarab nini, blues, yes, reggae, hizi nyimbo, as long as nyimbo ni ya kidunia, haimsifu Mungu. Ndio kuna wasanii wengi, kuna waimbaji wengi wa nyimbo za gospel ambazo tunajua ni nyimbo ambazo zimetoka kwa Mungu kweli, na Roho Mtakatifu anakuhakikishia huu wimbo hakika nimo, na mimi ndiye niliyefanya huyu mtu akaweza kuimba hii nyimbo, inatoka kwangu. Sasa hii sikiza. Lakini kuna zingine anakuambia hii hapana, hata kama wanataja Mungu Mungu ndani, lakini kuna Mungu wengi, unaona. So hapo Mungu anakuwa amekupa roho wa kupambanua, inakuwa rahisi wewe kujua hii ni nyimbo ya gospel ya kweli ya kutoka kwa Mungu aliye hai, na hizi ni za kuiga tu ama zimebeba agenda fulani, zinaonekana ni za kimungu, kumbe sio gospel za kutoka kwa Mungu, na utaweza kuziacha hizo ambazo hazitoki kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitasoma Danieli alafu nimalizie na kitabu cha Wakorintho. Danieli 2, ingia. Danieli sura ya 2 mstari wa 22, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, huyajua yaliyo gizani na nuru hukaa kwake. Yeye Mungu huyajua yote, unajua yeye ndiye ameumba. So lazima akujulishe kuna kitu hapa kibaya ili uweze kuepukana nacho. Na kama ni kizuri atasema hiki kifuate, maana kinatoka kwangu, jinsi nilivyokuwa nimewaambia tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nashukuru na kuhimidi Mungu wa baba zetu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme. Bwana asifiwe. Kuweni kama Danieli, tamanini roho wa hekima. Ambieni Mungu awajaze na roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ufahamu. Ya yeye ndiye roho wa ufahamu, yeye ndiye roho wa hekima. Roho Mtakatifu anapofanya makao ndani yetu, automatiki hizo gifti ama karama zinaanza kujidhihirisha, zinaanza kuonyesha ndani yetu. Tunakuwa na ufahamu, tunakuwa na maarifa na tunakuwa na hekima. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani tunajua God is all knowing, yani anajua. Anajua. Sasa sisi pia tunakuwa tunajua mambo ambayo yanatendeka na yatakayotokea. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nitamaliza na Wakorintho wa pili ndio niwaambie kuhusu hawa waimbaji wa nyimbo za kidunia ambao Mungu ameweka wazi siku ya leo. Naona watu wengi wanapenda kusikiza nyimbo zao, wanawapenda sana, na huo ni mvuto wa kichawi wanaotumia ili kuangusha watu, ili kufunga nafsi nyingi kuzimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakorintho wa pili sura ile ya 4 mstari wa 3, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu nikiteremka. Lakini ikiwa injili yetu imestirika, imestirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha. Ni Mungu wa dunia hii ni Lucifer, amepofusha fikra zao wasioamini, wasioiona nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Ya sisi ni watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Yeah. So kuna hapa tunaambiwa injili imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia Amepofusha fikra zao. Yani kuna watu wengi, yani ninaona watu wamefungwa fikra. Wanapoona hizi nyimbo hawaoni. Yani waulize Mungu awape macho ya rohoni hakika. Awape macho ya rohoni waone. Yani atie nuru katika macho yao ya rohoni waweze kuona. Kama alivyomfungua Bartimayo macho akawafungue leo. Kama alivyomfungua mtumishi wa Elisha macho ya rohoni, wacha Mungu akawafungue macho ya rohoni mkaone mambo ambayo yako katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, msikuwe mnafuata tu watu eti kufuata, mtapotea, mtakuja muangamizwe na adui. Bwana Yesu Kristo asifiwe, ambaye ni Lucifer. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuna wengi wamefungwa fikra, unapata kama ni mtoto tu anaweza tambua katika hii video kuna vitu ambavyo haviko sawa. Mimi naona katika hii huu wimbo wa huyu msanii kuna vitu haviko sawa, lakini bado wanasifia hawa wasanii wa kidunia wanapofanya uchafu katika mavideo zao, katika manyimbo zao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Unatazama hivi unaona kai, hapa huyu ni Lucifer anapewa sifa, huyu ni Lucifer anafanyiwa tambiko. Yani hapa tambiko linafanyika, yani ni ritual. Kwa Kiingereza ni ritual. Ritual ni pale ambapo kuna ibada inaendelea. Sasa jinsi tu sisi wateule tunavyoenda makanisani tunaimbia Mungu, tunamsifu, hawa wasanii wa kidunia ama hao wenye wanaimba secular music pia wanafanya hivyo kwa Lucifer. Ndio unaona kuna matambiko sana katika nyimbo zao. Kama hauwezi pay attention, kama huna Roho Mtakatifu hautaweza hata kugundua vitu ambavyo wanafanya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini kama uko na Roho Mtakatifu atakwambia, angalia hapo, kuna kitu ambacho unaona katika ulimwengu wa roho na macho ya rohoni utakiona na utasema hakika hapa huu wimbo sio sawa, huu wimbo unamtukuza Lucifer direct. Na kuna maneno ambayo wana twist, yani hawataki mjue, lakini kama uko na Roho Mtakatifu atakujulisha. So hayo maneno utayasikia katika masikio yako, utajua hili jina ama hili neno lina maana hii. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana nasema tafuteni Roho Mtakatifu, muachishe watoto wenu kuimba I mean hizi nyimbo za kidunia sana sana secular music. Avoid. Unapo avoid pia kataza watoto wako wasiimbe, hata kama ni ya nani ya nani, wasiimbe kabisa. Mtoto aimbe gospel ambazo ni sahihi za Mungu, ama hata a recite the word of God, ama ashike verses, ashike mistari ya Biblia, lakini sio kuimba secular music. Kuna wazazi ambao wameachilia watoto, mtoto anaweza ongea tu anything, kitu chochote, yani hata kile kichafu na mzazi ampige, anaweza imba wimbo fulani pasipo na mzazi, anaweza kuimba tu wimbo wote na mzazi yuko, pasipo na huyo mzazi kujua kuwa hizi nyimbo zote hizi za secular zinavuta mapepo karibu unapoanza kuimba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kuanzia leo ninajua mtafahamu hiyo kweli, mtafahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Bwana asifiwe. So nitaenda kwa haraka. Mungu amenifunulia kuhusu Omah Lay. Omah Lay aliimba wimbo ambao unaitwa Soso na inaimbwa sana mwaso huku Kenya. Ukienda TikTok watu wakifanya challenge, hiyo ndio wimbo inaimba. Omah Lay alitoa kafara ya watoto wachanga. Nimeandika tu kitu ambacho Mungu amenifunulia na Roho Mtakatifu amenifunulia. Alitoa kafara ya watoto wachanga wengi tu ili wimbo huu upate umaarufu na uwe na mvuto. Huo ni uchawi tayari. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Alifanya ni sasa huo wimbo umebeba uchawi, ndio maana unaona uko na mvuto, alafu watu wengi wanapofungua ile video wanataka wacheze wakirudia, wanaisifia. Mtu haezi lala kila mara ni hiyo tu nyimbo, ni huo tu wimbo, haezi eti lala bila kuweka huo wimbo. Sasa huo ni uchawi uliowekwa mahali hapo after yeye kutoa kafara ya watoto wachanga. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wacha niwaambie wapendwa, shetani sio rafiki wa mtu. Shetani yani ni chuki, yani anachukia kila mtu. Saa hii vitu vinaweza onekana vizuri kwa hao wasanii ambao wanaingia maagano mazito na Lucifer ili wakuwe maarufu, ili nyimbo zao zipate mvuto, lakini mwisho watatamani hata kurudi kwa huyo Yesu, lakini itakuwa wamechelewa, it will be too late.
Aha. Mwingine ni hiyo wimbo wa meno, sijui ya meno, torime, sijui what what, sijui kuimba. Lakini hii wimbo hao wenye wamefanya collab hawa walitoa kafara. Hii kafara ni ya watu wazima, ilitolewa, alafu kuna masharti ambayo walipewa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hapo Roho Mtakatifu hajanifunulia. Kuna masharti mengine apart from kutoa kafara, kuna masharti mengine waliopewa na wakatimiza hayo masharti, waliyafanya. Na ndio maana hiyo nyimbo ilipata mvuto na hiyo nyimbo hao watu walipata umaarufu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tuwe makini sana, tuwe makini sana. Hii soso alafu na hii ya ameno, hizi nyimbo kuna vitu ambavyo vinafanyika hapo ndani ambavyo wewe kama mtu wa Mungu haifai hata wewe uende ufungue hizo video ukaziangalia. Maana unajua Mungu anaweza kutuma akasema nataka uangalie kitu fulani kwa sababu ya hii. Si tu uende uiangalie, uifurahie, ucheze, utapata madhara makubwa sana. Kama utaenda tu na intention ya kufurahia, kuenjoy huo wimbo, utapata madhara makubwa sana. Hizi nyimbo sio tu hawa pekee, bali kuna wengi wasanii ambao wanatoa kafara, ambao wameingia maagano na Lucifer, alafu wanafanya vitu ambavyo hata ni machukizo sana kwa Mungu. Hawa watu ndio wanaosemwa katika kitabu cha Ufunuo watatupwa kwenye ziwa la moto na kiberiti. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tujihadhari sana na nyimbo hizi. Unapo pata wakati pia soma tu kitabu cha Ufunuo. Yes, soma tu kitabu cha Ufunuo ukielewe. Na hapo pia umwalike Roho Mtakatifu unapokuwa unaanza kukisoma. Jinsi nilivyowaambia sijisikii poa, lakini with the time I'll be okay. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Nitakuwa sawa, mimi nina imani Mungu ataniponya kwa damu yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kama uko na kitu tu cha kushare hapo chini, unaweza share, na kama uko na swali, jinsi nilivyokuwa nimesema, uliza ili uweze kusaidika. Shalom.